Posa! Vipi, mbona umeondoka bila kuniaga?
Bwana, nilikuwa na wewe mambo yangu mengine
Mambo gani tena?
ya kwangu mwenyewe binafsi.
Basi tuache hayo. Mimi nina tatizo. Na ile tatizo ambalo nilikuwa nalo, wewe ndio utakuwa mwokozi wangu.
Tatizo gani tena?
Kuna kijana mmoja anaitwa Somba Somba. Yule bwana amenipa barua mimi ya uchumba kwenu nyinyi niilete ili akupose wewe ya posa.
Kwanza huyo Somba Somba ndo nani? Mbona mimi simjui, sijaidiana na mtu yoyote swala la kuja kunioa, na wala sina mpango huo mimi wa kuolewa.
Umfahamu? Kuna kijana mmoja smart smart. Ana nywele kidogo zimesimama simama. Alafu ana uchebe.
Ah, kumbe ndo yule. Sasa mimi nashangaa muda wote ananizungusha zungusha tu, sasa si angenyoka. Mimi sina mpango wa kuolewa, na kuhusu hilo jambo
Tuli.
bila shaka nahisi barua yenyewe ndio.
Ndio hii bahasha yake ndio hii. Sasa kulikuwa na hela humu.
Hela? Hela gani?
Kulikuwa na hela, barua haiwezi kwenda sehemu bila kuwa na hela.
Bwana, humu hamna hela. Yule mtu mwenyewe hawezi kuweka hela, kama akakwambia hivyo kakudanganya. Hela hana pale alipo mwenyewe kapuku ananuka ziki.
Sasa sikiliza. Wewe toa hela nusu na mimi niweke nusu ili tumrudishie mwenyewe kwa sababu ushakataa uchumba.
Sasa nakugeaje hela nusu ikiwa mimi sijachukua? Mimi hela natoa wapi? Mimi naona unataka kunichanganya.
Posa. Sasa itakuwaje?
Halo.
Mimi Minza.
Minza niambie.
Vipi kuhusu lile deni langu sasa?
Usijali shoga yangu, yani leo niko vizuri, niko mtamu na kuletea lako muda sio mrefu. Mimi videni vidogo vidogo hata vinisumbui. Ungekuwa unanidai gari sawa, ningekusumbua, hata kukimbia ningekukimbia. Haya haya, usitoke.
Dada, cha kwanza nashukuru sana kwa msaada wako ulionipatia. Nafikiria kuiacha ile kazi nilikuwa naifanya kwa sababu naona kama namnufaisha tu mshikaji, afu na hakuna chochote ninachokipata.
Unachoniambia mdogo wangu sio kibaya na wala sio kizuri, lakini kwa wakati huu hicho kitu sio kizuri bado. Unajua mimi sikuwa na lengo baya kukuchukua na kukuacha ukae pale kwa Somba Somba. Nilikuacha ukae pale kwa sababu nilitaka ujipange, uweke vizuri, yampangilia mipangilio yako yote vizuri ya maisha, pole pole mpaka ufike. Kwa sababu kama unasema unataka kuondoka saizi, niambie unaenda wapi? Kujishughulisha na nini? Una biashara gani? Bora ya pale shilingi 200 300 ukipata ulipi kodi, mdogo wangu, ufanye chochote, shemeji yako anakuhangaikia vingine. Na kingine, kama ni kuhusu ugomvi wa mimi na Somba Somba, wala wewe haukuhusu kitu chochote. Huo ni mtafaruku tu ambao unatokea kwenye mahusiano ya kawaida. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi sidhani kama hilo ni wazo sahihi sana kwako.
Yaani nimeamua kufanya maamuzi hayo kwa sababu kinachonichanganya zaidi, Somba Somba anataka kuoa. Sasa mimi na yeye tutakaaje chumba kimoja na mke wake?
Sasa Somba Somba akinioa mimi, wewe hapo unapungukiwa na nini? Wakati mmeweza kuishi kipindi chote ambacho mimi siko pale. Na pia kama Somba Somba atanioa na kuja kuishi naye pale, wewe uhisi kama itakuwa ndo fursa kwako kutoka pale nyumbani? Mimi nadhani kwa wakati huu tuliza kwanza akili yako mdogo wangu, kila kitu kitakaa sawa.
Kinachonishangaza, hakuoi wewe, anataka kumuoa Posa na tayari kashafanya hatua za awali za kumtolea barua.
Posa yupi? Posa huyu malaya malaya tu ambaye tunamjua hapa mtaa mzima, huyo dada Poa? Au kuna Posa gani unayemzungumzia? Yaani unanichanganya kizibu, hebu nielekeze vizuri.
Yaani ninachokwambia dada ndio hicho ninachokimaanisha. Anataka kumuoa Posa huyo unayemjua wewe.
Basi sawa, ngoja nikaendelee na majukumu mengine.
Mzee.
Wa Somba Somba, vipi hali?
Naam. Ah, safi kabisa.
Kwema kabisa.
Mimi kwema babangu.
Yaani nimefurahi sana.
Eh?
Ujio wako huu nimefurahi.
Unamaanisha nini mzee?
Inamaanisha kwamba jambo kule limeenda vizuri. Mjomba wake Posa na Posa mwenyewe wote wamekubali.
Ah, mzee, yani ina maana jambo limenyoka?
Limenyoka vizuri.
Jambo limenyoka?
Limenyoka.
Ah. Mzee, mimi nashukuru sana.
Sasa ujitahidi ndugu yangu. Twende tukaoe kabisa, tusilaze damu. Anaweza likachukuliwa jiko alafu ukapata shida. Umenielewa?
Mzee, mimi kwa hili jambo lilivyotokea, hata saa hizi niko tayari mzee wangu.
Ndio.
Yaani mzee
Uko tayari umejipanga sasa hivi?
Mzee nashukuru sana mzee.
Haya.
Ola. Nakucheki sasa hivi mwanangu. Kuna jambo la muhimu hapa nalimalizia. Tutaonana baadaye. Haya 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 haya. Mzee, mimi nashukuru sana mzee.
Naam. Hamna taabu, hamna taabu.
Ya soda hii.
Ya soda hiyo.
Eh.
Somba Somba. Somba Somba. Somba Somba.
Hivi mimi na matatizo gani? Maana kunidai hicho kielfu 10,000 chako inakuwa kama unanidai roho vile. Hebu shika tumalizane, leo niko vizuri shoga yangu.
Hivi Posa, ulikosa wanaume wote wengine ukamwona mpenzi wangu mimi Somba Somba?
Somba Somba. Wewe Somba Somba ndo nani? Maana kwenye list ile ya wanaume zangu mimi niliwafinyia kwa ndani sijaona jina hilo. Hebu nieleweshe vizuri, inawezekana nimesahau.
Ninachoshangaa jinsi nilivyowahi kukupenda kama rafiki yangu na kukuheshimu. Malipo ndo haya ya kumchukua mwanaume wangu na kwenda kumwambia apeleke barua kwenu.
Kumbe unayemzungumzia yule kimjusi, yule mwehu yule anayeuza vyombo. Shoga yangu mimi wala tena ningemfinyia kwa ndani wa mwanaume wako usingemuona. Umenielewa? Sina itikadi hizo. Mimi sampo ile wala sio ya kwangu. Hicho kiela chenyewe unachokiona nimetoa kwenye barua yake. Ile barua haijaenda kwa bibi yangu wala kwa babu.
Posa, mimi yule ndo mwanaume pekee ambaye ninampenda, ninamthamini. Nadhani umezoea tu kupita kwenye nyumba za watu wengine kuharibu mahusiano ya watu. Hii nyumba uliingia safari hii sio.
Unasemaje? Huwezi kuniambia chochote.
Mimi nakwambiaje?
Yaani huu mti mkavu wala
Dada. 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 Dada, tatizo lako nalijua. Posa amekufanya nini? Eh? Dada. Dada. Dada.
Dada. Samahani. Posa nimemkuta.
Hayupo kiukweli. Na hujampigia simu?
Maana nampigia simu yangu hata ipokee.
Kiukweli ni bora tu ungempigia, ila mimi kuhusu habari za Posa sijui hata ameenda wapi.
Yaani kwa ajili ya kile kifuta chako ndio umeamua kunifuata hadi nyumbani?
Hapana Posa. Yaani kuanzia saa hizi, yaani tumia hata zaidi ya shilingi 3,000.
Mbona leo unajichekesha hivyo kama umemwona mkweo? Au umepata hela kwa ulipoenda, twende tukatumie. Hata sasa hivi niko tayari. Baba tuondoke. Tukajivinjari au unasemaje?
Kuhusu hilo kwenda kutumia siku ya leo usijali. Utatumia kiasi chochote cha pesa unachotaka. Kwa sababu leo nina furaha sana. Nashukuru sana Posa, wewe pamoja na familia yenu kwa kukubali ombi langu la kukuoa wewe. Sina cha kusema sana, ninachohitaji tu ni kufanya maandalizi ya haraka sana ya harusi baina yangu mimi na wewe.
Kwanza aliyekwambia mimi nina familia nani? Na kama yule mzee amekwambia mimi nimekubali swala lako baba, hilo sahau. Barua nimeifungua mwenyewe na majibu nimeshampa, sina muda wa kuolewa. Sina kabisa, na wala sina mpango huo bado, nipo sana, ndo kwanza nadanga. Yaani kama ni siku ndo kwanza kumekucha. Upo?
Posa, mbona nichanganya? Yule mzee kaniambia kashalimaliza. Lakini mbona nataka kuweka vigingi vigingi Posa? Hebu acha hizo habari.
Mimi wala sikuchanganya. Mwenyewe unajichanganya. Tena naona hapa umejikanyaga. Nimekwambia sina mpango wa kuolewa leo wala kesho. Baba habi. Tena habi, narudia, ishia hapo hapo. Maswala hayo mimi siyataki. Halo. Nisubiri hapo hapo nakuja. Ala.
Posa. Posa. Posa.
Kaka, kwani wewe ulikuwa umjui? Yaani umeyakanyaga huyo Posa. Posa huyu wa mtaa huu.
Asante dada.
Huyo ndio Posa.
Hivi wewe Sado, ulikopo wapi na wakati hali ya dada unaijua? Na uko hapa kwa ajili ya kumwangalia.
Mi kaka nilienda kuangalia mambo yangu ya kazi na pia nilipitia sokoni kwenye kuhamia vitu kwa ajili ya kuja hapa nyumbani kupika.
Muda mwingine huwa unatumia akili, kwa sababu uko hapa kwa ajili ya kumwangalia dada. Sasa kuna umuhimu gani wa wewe kuwepo hapa?
Kizibo, Sado, wala hamna haja ya kugombana wadogo zangu. Hii ni changamoto tu ya kiafya ambayo inaweza ikanikuta muda wowote. Kwa hiyo hamna haja ya kugombana.
Sawa dada, kwa chochote ambacho kitachoendelea utanijulisha. Mimi naondoka dada.
Kizibo, usisahau kitu tulichoongea.
Sawa.
Hivi dada, ya nini kumng'ang'ania mwanaume ambaye kila siku anakupa matatizo? Eh? Ya mtu akuja kupata matatizo bure zaidi ya aliokuwa nayo. Kwani wewe Somba ana nini dada? Ni mwanaume wa aina gani? Akujali kwa chochote, kila kukicha na kupa mapresha, kila kukicha na kupa matatizo. Eh? Au kabla ya kuwa naye wewe ulikuwa unaishi vipi?
Ndugu wangu, hapo tatizo sio unaloliwaza wewe. Tatizo ni kwamba Somba Somba anataka kuoa, na sio tu anataka kuoa, hujui bado anataka kumuoa nani. Anataka kumuoa yule dada poa hapa mtaani, mtaa mzima, kila mwanaume wake, mwanaume wa mtu, mtoto mdogo, kila mtu wa kwake. Anataka kumuoa Posa. Basi sawa, mimi nisingefanya chochote. Kwa nini Posa? Yaani kinachonisumbua mpaka sasa hivi ni kwa nini huyo Posa?
Kwa wewe Somba akiwa na Posa wewe inakuuma. Unaumia, si ndio? Dada, mtu mzima wewe. Afu dadangu wewe mbona mzuri sana na wanaume wapo wengi. Kwa nini kumng'ang'ania mwanaume ambaye anakupa mapresha kila siku dada? Usiniambie kwamba unataka kurudiana naye. Dada, utakuwa unatukosea. Sasa utakuwa unatukosea sana. Kwa sababu sisi tunapambana kila siku ya kukuangalia wewe uwe katika hali ya usalama. Lakini dada yetu tuelewi wala hujali.
Posa, kikubwa nilichokuitia hapa ni kwamba nahitaji turudishe mahusiano yetu kama mwanzo tu. Mimi nimekusamehe kwa kila kitu ulichonifanyia. Yaani moyo mweupe kabisa nimekusamehe.
Asa alikwambia mimi nataka msamaha wako ni nani? Mimi kawaida yangu nikifanyaga mambo nafanya kwa roho yangu. Tena ikiwa nyeupe na nanyooka hivi. Wala sina hata shida ya msamaha wa mtu. Na wala sijuagi mimi katika maisha yangu kama kuna neno msamaha au kuna mtu nimemkosea.
Una kiburi sana mwanamke.
Sina hata kiburi. Ila kikubwa mimi nilichokuwa nahitaji kujua kutoka kwako. Pikipiki ya Makanzu umemwachia nani?
Pikipiki?
Pikipiki ya Makanzu leo umempa nani?
Kivipi yani pikipiki ya nini?
Shida naye mpenzi wangu naye unaga hata dogo. Mimi nahitaji tu kujua.
Pikipiki anayo Chindole.
Sawa. Unaweza ukanipeleka?
Kufanya nini?
Yaani mimi nikutoe kabisa mimi na wanaume wangu nikupeleke kwa mwanaume mwenzangu.
Amna bwana, naye mpenzi wangu acha wivu. Nipeleke tu mara moja. Tena tukirudi mwenyewe utafurahi. Biashara kusimamishana vichochoroni hapa kama watoto aka haitokuwepo. Tafuta sehemu tukae tubarizi.
Uhakika?
Chezea posa wewe, nitakufinya kwa ndani ila baadaye. Nipeleke baby.
Waridi twenzetu.
Ongoza wewe, si ndo unaipajua.
Ah! Somba Somba, vipi? Ushapata hiyo mahali tupeleke? Maka umefanya haraka haraka ndugu yangu, fanya haraka twende tupeleke.
Sikiliza mzee.
Eh.
Posa kashaniambia kila kitu. Naomba uniambie ukweli, pesa yangu iko wapi?
Ngoja ngoja ngoja. Inaonyesha unataka kumsumbua binti, usimsumbue sumbue. Huyo sio Posa, huyo tapeli.
Mzee sikia, nataka hela yangu.